ذا الأسماء الحسنى يا خالقنا.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina Abil Qasim al Mustafa Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin al-ma'sumin, wa ba'd. Qala ta'ala fi muhkami kitabih, a'udhu billahi minash shaitani rrajim. وهي تجري بهم في موج كالجبال ونادى نوح ابنه وكان في معزل يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين. قال سآوي إلى جبل يعصمني من الماء. قال لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم وحال بينهما الموج فكان من المغرقين. وقيل يا أرض ابلعي ماءك ويا سماء أقلعي وغيض الماء وقضي الأمر واستوت على الجودي وقيل بعدا للقوم الظالمين. ونادى نوح ربه فقال رب إن ابني من أهلي وإن وعدك الحق وأنت أحكم الحاكمين. قال يا نوح إنه ليس من أهلك إنه عمل غير صالح فلا تسألني ما ليس لك به علم إني أعظك أن تكون من الجاهلين. آمنا بالله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Ndugu watazamaji, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Hizi aya nilizotangulia kuzisoma ni katika Suratu Hud kuanzia aya ya 42 mpaka 46. Katika aya kama hizi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza kisa cha Nabii Allahi Nuh na mtoto wake. Hapa kuna maswali tunaweza tukajiuliza katika kisa kama hiki. Kwanza kabisa ni kwa nini huu mtoto wa Nabii Allahi Nuh alikataa kuingia kwenye safina kama ile? Kwa sababu babake alimuita baada ya kuwa mafuriko yanaanza, maji kutoka mvua inanyesha, maji kutoka ardhini pia nayo yanatoka. Kwa hiyo maji yalikuwa yanakuja kwa kasi, na waumini wote walikuwa wameingia katika safina ya Nabii Allahi Nuh alayhi salam, lakini mtoto wake akakataa kuingia. Kwa hiyo Nabii Allahi Nuh akamuita akamwambia, njoo uingie na sisi. Mtoto wake akakataa. Mbali ya yeye kukataa, pia huyu mtoto alikataliwa kuingia kwa sababu aliambiwa laisa min ahlik innahu amalun ghairu salih. Sasa hapa taka tujiulize ni kwa nini huyu mtoto alikataa kuingia katika safina Nabii Allahi Nuh alayhi salam, na kwa nini pia safina ilimkataa? Kwa maana ilikuwa kuna uwezekano wa mtu asiyeingia kwenye safina au kwenye jahazi la Nabii Allahi Nuh akaweza kuokoka na akaweza kutoka salama. Pili, je, wale watu walioingia kwenye safina la Nabii Allahi Nuh walikuwa ni watu wana sifa gani mpaka huyu mtoto akakataliwa? Kwani mtoto kama huyu ilikuwa si mtoto wa Nabii Allahi Nuh mpaka aambiwe amalun ghairu salih? Haya ni maswali inshallah katika kiswa kama hiki twataka tuiangalie kwa makini, kwa sababu kama tunavyojua Qur'ani siyo kitabu cha visa. Qur'ani ni kitabu cha uongofu, kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyosema, hudan linnasi, kwa kuwa ni kitabu kinachotoa uongofu kwa watu, sio kitabu cha visa. Lakini kuna baadhi ya visa ndani ya Qur'ani vimejikariri zaidi ya mara moja. Sasa ni kwa nini zijikariri zaidi ya mara moja? Baadhi ya visa vingine hata zaidi ya mara mbili vimejikariri mara kadhaa katika baadhi ya sura. Hapa ni kutokana na umuhimu wa kile kisa au umuhimu wa vile visa katika maisha ya binadamu, kwa sababu Qur'ani ni kitabu cha uongofu. Kwa hiyo kile kisa kinapokuja kimekuja katika njia ile ile ya kutoa uongofu.
Ibra ni mazingatio. Mazingatio kama haya inampa picha kamili ya mwanadamu wa mfumo wa maisha yake. Sawa sawa ni katika kupambana na upotovu, katika kupambana na watu wabaya, vipi ataishi maisha anapokuwa katika mazingira mabaya, au vipi ataishi anapokuwa katika mazingira mazuri, ili njia yake iweze kunyoka mpaka siku ya kukutana na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo inshallah katika kisa kama hiki tutaangalia haya mahusiano ya huyu mtoto na babake, ni kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema kumjibu Nabii Allahi Nuh, innahu laisa min ahlik innahu amalun ghairu salih, kwa kuwa yeye ni amali isiyokuwa mzuri, yeye ni amali mbovu. Je, inakusudiwa kwa kuwa yeye ametokana na amali mbovu, yani yeye si mtoto wa Nabii Allahi Nuh? Kwa hiyo inshallah tutaangalia na ni kwa nini pia yeye mwenyewe akakataa. Je, ni kwa kuwa yeye alifikiria anaweza akaongoka au anaweza akatoka salama kwa kuweza kwenda kushika sehemu nyingine, kama mwenyewe alivyosema saawi ila jabalin yaasimuni min alma, kwa maana mimi niko na sehemu ninaweza kwenda kuikimbilia na ikaniokoa, si lazima niingie kwenye jahazi. Kwa hiyo tuangalie kwanza baadhi ya wafasiri wa Qur'ani wanatuambia nini kuhusu hili neno linalosema innahu amalun ghairu salih, kwa kuwa yeye ni amali isiyokuwa mzuri, yeye sio amali njema huyu mtoto. Kwa sababu baadhi ya wafasiri wa Qur'ani wamesema kwa kuwa huyu mtoto ilikuwa si mtoto wa Nabii Allahi Nuh alayhi salam, lakini wengi wa mufasirina wale waliofasiri Qur'ani wanasema la, kwa kuwa huyu ilikuwa ni mtoto wa Nabii Allahi Nuh. Sasa ikiwa huyu ni mtoto wa Nabii Allahi Nuh, hii aya hapa itakuwa imekusudia nini? Tujaribu kuangalia hawa wafasiri wa Qur'ani wanatueleza nini kuhusu neno kama hili, ili tuweze kutoka na mafunzo kamili ya kisa hiki. Je, kisa hiki kinatueleza kuhusu safina na jahazi la Nabii Allahi Nuh kama jahazi la Nabii Allahi Nuh peke yake, au la linatupa mafunzo la mfumo kamili wa maisha, kwa kuwa pia maisha yetu ni maisha yanayohitaji safina, yanayohitaji jahazi. Lakini jahazi hili je, ni kama jahazi la Nabii Allahi Nuh au ni jahazi aina nyingine au ni jahazi sampuli nyingine? Je, kuna uwezekano wa mimi kuwa ndani ya jahazi lisilokuwa na rubani, lisilokuwa na nahodha? Yani kwa maana kama alivyokusudia mtoto Nabii Allahi Nuh aliposema kwa kuwa mimi nitapata sehemu ambayo itaniokoa kinyume na jahazi la Nabii Allahi Nuh alayhi salam, kwa maana yeye alifikiria kwa kuwa hahitaji nahodha, hahitaji yule mtu mwenye kumuongoza katika mawimbi kama haya, katika matatizo kama haya, katika tabu na mawimbi makubwa yale yaliyokuwa yamekikabili chombo kama kile. Tuangalie Said Rashid Ridha katika tafsiri yake Tafsir al-Manar, anasema innahu ghairu salih biraf'i lam wa tanwin ala al-mubalagha fi at-tashbih karajulin adl kaannahu lifasadihi wajtinabihi lisalah waltizamihi al-amala ghaira salih nafsu al-amal. Yani katika Tafsir al-Manar Said Rashid Ridha katika fasiri ya aya hii anasema hivi, kwa kuwa hii ni kama mubalagha, kwa maana unaposema huyu mtu ni yeye mwenyewe ndiyo uadilifu, si kwa maana ni mwadilifu, yani ukachukua sifa ya uadilifu ukampa yeye, la, wasema yeye mwenyewe ni uadilifu, kwa maana yani amekuwa na uadilifu katika vitendo vyake, katika miondoko yake, katika muamala wake na watu wengine, mpaka ile sifa yeye amepewa kama yeye ndio uadilifu, yeye ndio anamulikia ule uadilifu ule ulivyo. Ni kama kwa hiyo hapa tunaposema innahu amalun ghairu salih, kwa maana yeye alifanya mabaya mpaka mwisho yeye akawa ni amali mbaya, yeye ni kitendo kibaya, Yeye si amali mzuri, kwa maana sio kusema kwa kuwa huyu anafanya kitendo kibaya, hapana. Unasema huyu yeye ndiyo mbaya, ndiyo mfano wa ubaya. Yani mtu anapokuwa mbaya au anapotaka kufanya ubaya, basi anajifunza kutoka kwake. Kwa hiyo tunaposema innahu amalun ghairu salih, si kwa maana kwa kuwa yeye, kwa sababu wengine wamekadiria neno hapa ambalo limeondoshwa kwa kuwa innahu dhu amalin ghairi salih, la, sio kwa kuwa yeye ni mtu aliyefanya kitendo kisichokuwa kizuri, hapana, bali yeye mwenyewe ni kitendo kibaya, kwa maana amefanya ubaya mpaka mwisho, yeye ndio akawa ni mfano wa ubaya. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema kwa yeye innahu amalun ghairu salih. Kwa hiyo hii kwanza inatuthibitishia kwa kuwa mtoto wa Nabii Nuh ilikuwa ni mtoto wake, kwa sababu wake za mitume hata wakiwa wamesifiwa kwa kuwa wao walikuwa ni wabaya na wataingia motoni, kama mfano inshallah tutakuja kuzieleza baadhi ya aya hapa. Inataka kuondosha baadhi ya mahusiano, baadhi ya ilaka iliyopo kati ya Nabii Nuh na mtoto wake. Si kwamba inataka kuondosha yale mahusiano ya baba na mwana, hapana. Hapa inataka kuondosha mahusiano mengine ambayo yanafungamana na utume, kwa sababu utume au wasii wa mtume au wale watu wema hapa wanapofungamanishwa na familia, si kwamba ni familia ya nasaba peke yake, kwa kuwa huyu ni mtoto, huyu ni baba, huyu ni mke, huyu ni binti. Hapana, kuna familia ambayo ni ya juu zaidi, inshallah tutakuja kuizungumzia mbeleni inshallah katika mazungumzo yanayokuja. Kwa maana hapa imekuja kuondoshwa yale mafungamano peke yake ya imani kati ya Nabii Nuh na mtoto wake, kwa sababu haya ndiyo mafungamano makubwa zaidi yaliyopo kati ya mtume na wale wafuasi wake. Kwa hiyo huyu alipoambiwa amalun ghairu salih, kwa yeye ni amali isiyokuwa mzuri. Kwa hiyo yeye yuko upande ambao unakabiliana na upande wa Nabii Nuh alayhi salam. Sasa kwa hiyo hawezi yeye kuwa ni katika wale wafuasi au ni katika wale watu wa nyumba ya Nabii Nuh katika hii nyumba ya imani, sio ile nyumba ya nasaba. Yeye hakutoka katika nyumba ya nasaba, alikuwepo katika nyumba ya nasaba, lakini alitoka katika hii nyumba ya imani. Na ndipo pia inshallah tutaangalia ala Allama Taharani pia na yeye anasema nini katika kuihusu haya mafungamano, kuhusu haya mafungamano kati ya Nabii Nuh alayhi salam na mtoto wake. Sitaki niendelee kwa sababu ninaona nikiendelea nitayakatakati. Kwa hiyo inshallah katika mazungumzo yetu yatakayokuja tutamwangalia Al-Allama At-Taharani anatuambia nini katika mahusiano kama haya ya Nabii Nuh na mtoto wake yaliendelea vipi, na ni kwa nini huyu mtoto akakataa pia, na ni kwa nini huyu mtoto akakataliwa. Inshallah haya yote tutayapata katika mazungumzo yetu yatakayokuja. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.